Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na leo hii niko na mwanamuziki mkubwa sana kutokea Georgia, Atlanta, na leo anakuja kuitambulisha EP yake kabisa kama itatoka lini, na si mwingine ni Amisi Dalmoboy kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Vipi vipi ndugu yangu?
Poa poa, ni aje?
Fresh fresh, shukrani sana kwa kushiriki na mimi kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Hakuna shida kabisa.
Nimeshukuru sana kuona kabisa umetangaza EP na umetoa cover tu. Hatujui kama kwenye EP kuna nyimbo ngapi au umeshirikiana na wanani zaidi sana. EP yako inaitwaje na pia mashabiki wanapenda kufahamu zaidi sana EP itatoka lini?
EP yangu bana inatoka tarehe 23 mwezi huu hivyo. Na kushiriani kusema kolabu, kolabu ziko nyingi sana kwenye EP, lakini ila tu msubiri hiyo tarehe 23 afu mtaona mambo mazuri kabisa.
Yani unapenda kusurprise.
Unajua surprise ndo kila kitu sasa hivi.
Na pia nimekuona kwenye huko kwenye Ga Power Production.
Yeah.
Yani ulijiungaje na Ga Power Production?
Ga Power Production bro, nilijiunga kitambo sana mimi. Kitambo sana kabisa. Yaani nishakuwa na mwaka mmoja kwenye Ga Power. Yaani naweza ku explain bro, story ndefu sana, lakini tu tuseme Ga Power nilijiunga, yaani nilijiunga tu, so waliona kazi zangu na wana nichukue.
Ndio.
Yeah. Unaona bro.
Oh. Oh, vizuri sana, vizuri sana. Yani kipindi ulijiunga na Ga Power, sasa hivi umeshakuwa na nyimbo ngapi ambazo wenyewe umeshatoa na video ngapi zaidi sana?
Kwenye Ga Power kwanza mimi niseme tu kweli, yaani mimi kuingia kwenye Ga Power nimetoa ngoma nyingi sana. Sababu unajua kile kipindi bro nilikuwa najibeba mwenyewe, afu tena uwezo ulikuwa kidogo. Unaona.
Ndio.
Sasa hivi nishatoa ngoma, yani zishakuwa nyingi sana na nishakuwa na contact nyingi sana na wengine wasanii kuhusu kupitia Ga Power bro.
Ndio.
Ngoma ziko nyingi bro. Yeah.
Wow. Vizuri sana. Na pia nimeona ngoma kabisa umetoa kibao na pia zina hit. Siri gani ambazo unafanya hadi ngoma zako kila ngoma ikue hit?
Okay, tuseme tu ni wa, yani tuseme tu ni kuimba, yani tuseme kuimba na kuandika yako, afu ndo unakuta yaani unaangalia kitu ndo kitakuwa hiti kwenye mashabiki wako.
Ndio.
So na ndio maana unaona ngoma zangu sometimes zina hiti, kuna zingine yani kuna zingine wanapokea tu kawaida ya vitu kama hivyo. So yeah.
Oh. Vizuri sana, vizuri sana. Tunaweza kupeleka nyuma kidogo kuhusiana na EP. Umewazaje hadi ukuje na EP zaidi sana?
Hapo kwanza EP bro ilikuwa tuseme tu ilikuwa ndoto yangu na nilikuwa nataka nitoe EP. Unaona?
Ndio.
Lakini mambo yalikuwa bado yakuwa sawa.
Ndio.
Sasa nilikuwa napenda bado huu mwaka lazima nitoe EP. Unaona?
Ndio. Na pia
Na ndio maana niona nitoe nikuje kwa sababu EP, unajua EP ndio inatambulisha msanii kama jamaa ni msanii mkubwa na kama ana uwezo. Sasa kila mtu atasikia ngoma yake pale ana choose ya kwake, so hivyo tu.
Wow. Vizuri sana. Na unaona yani unaaminisha washabiki zako kila nyimbo ambayo itakuwa kwenye EP itakuwa hit au vipi?
Bana, yani mimi sifanyi vitu kitoto sasa hivi. Unaona?
Ndio.
Mimi najua kila EP, ami kila ngoma ina maana yake na kila mtu ataipenda ngoma yake pale.
Ndio.
Kuna hit sana, kuna collab nyingi sana na wengine wasanii wakubwa, ila tu mtawaona.
Na pia tuliwahi kuzungumzia kuhusu EP yako hapa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, lakini watu walipenda sana kusikia hata sauti ya binjustin ndani mle kwenye EP yako.
Yeah.
Tutegemee binjustin atakuwa ndani ya EP yako?
Yani usijali, Simba atakuwepo kabisa.
Atakuwepo.
Yani kabisa, unajua.
Mashabiki ambao mnamsikia Amisi Dalmoboy ametangaza eti Simba atakuwepo kwenye EP. Tutegemee nini zaidi sana nyimbo yenu wewe na Simba?
Mimi na Simba bwana, mimi na binjustin ngoma yetu itakuwa kali sana. Na najua watu wengi wataipenda kwa sababu unajua tuseme ni watu wanatufuatilia sana mimi na kaka yangu, lakini najua kitakuwa hit song kabisa na kitafanya sawa hapa kwenye EP yangu.
Oh, wow. Na kwenye EP yako kabisa, kwenye EP yako nategemea utafanya makubwa sana. Na unaweza waambia mashabiki wako nini ambao wenyewe wanakufuatilia kwenye mjengo wa Kaka Benja TV kuhusiana na EP yako?
Mashabiki yangu bwana, nawaambia mamba, nawaomba mashabiki zangu Mnisapoti, mimi ndugu yenu niko hapa. So najua EP yangu itafanya sawa kwenye mtandaoni, YouTube wapi, Audiomack wapi. Ila tu naomba tu support, mnisapoti. Hivi ndio tumeanza.
Ndio.
Na yeah, wanifuatilie sana tu na wasubscribe tu, hivyo tu.
Ah, wow, vizuri sana. Na siku hizi punde nimekuona huko na Diamond Platnumz na RJ the DJ. Tutegemee collab yoyote ile kutoka kwa wa Diamond au nikaona kabisa kama binjustin ameposti kama tarehe 27 tutegemee ngoma ligoma kutoka kwao yeye na Diamond Platnumz. Ni kweli au vipi?
Ya kweli najua watu wengi waliona Diamond na kuna wengine baadhi ya watu walifurahia na wengine wanafiki hawakufurahia, waliniponda sana bro. Ila tu kusema kweli bwana, Diamond ni mtu mimi namkubali sana. Na ndio bana nilipigwa naye picha.
Ndio.
Unaona? So na kusema kuhusu ya binjustin, kama kuna collab, kweli collab ipo.
Ndio.
Collab ipo. Unaona?
Ndio.
Collab ipo kwa sababu kama watu wengi wanajuza sana sijui afanye collab na nani na Diamond. Kweli collab inaweza kuwa kwa sababu ni mtu alipewa contact.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yeah, so ni mtu alipewa contact na nani na Slums K. Unaona? So alipewa namba moja ya nani ya R the DJ pale. Alafu ndo najua ndo aliongea ya kwao huko.
Ndio. Na
Yeah. Ila tu niwaambie tu washabiki wa binjustin bana, mko nategemea. Yaani tu mko na, yaani najua brother hiyo ngoma najua ataachia kabisa kwa sababu na mimi na uhakika yeye asemaji kitu kwa kiki.
Ndio. Ndio.
Najua hivyo anasema ukweli wake wote. So hivyo tu.
Na wale watu ambao wanasema eti akitoa nyimbo na Diamond Platnumz wanaunguza magari, wewe unaweza waambiaje watu kama wale?
Unajua kwenye muziki bwana kwa si wapinzani. Unaona? Kama yule jamaa aliamua kusema vile, ile gari yake watachoma moto kwa sababu unajua kitu kikitimia wana gari itachoma moto. So ila tu jamaa aache tu maneno, asubirie kazi kwa upole. Unaona?
Ndio.
Hivyo tu.
Na pia nimeona wewe ulishiriki kwenye ngoma ya nyinyi Gapawa Production nyinyi nyote. Na pia kionjo chako, yani sehemu ambayo uliimba ilipendwa sana na watu. Unaweza tuambia nini siri ya kile ya ile maneno yako kupendwa sana na watu? Siri gani ambayo unaweza tuambia zaidi sana?
Okay, tuseme kuhusu ngoma Ga Power ile, acheni maneno.
Acheni maneno, ndio.
Ile ngoma tuliangalia kwanza mtaa siku hizo naendaje. Unaona, sasa unakuta sisi tuna watu tunaongelewa sana na watu. Tukaona hapa kwenye group tufanye kitu kikubwa.
Ndio.
Sasa tukasema tukakuja na idea, kusema eti hii ngoma tuite acheni maneno, maana tuandikie kuhusu tu story zetu sisi wa Ga Power. Unaona, sasa tuingia studio wana kila mtu akafanya kwake. Oh, yeah, idea hivyo hivyo tukafanya mashauri pale, wana hii haipendezi, hii iende hivi hivi, wana vitu kama hivyo. Sasa ndio maana ile idea yangu ya kuimba vile kuna matusi kila kona, ndio maana nikaona hiyo tu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata matusi sasa tuko tunayaona. Tunayaona kabisa. Vitu kama hivyo. Ndio maana ngoma ilikuwa hit hivyo.
Wow. Kweli ngoma ni hiti na watu wanaweza penda kusikia kionjo kidogo tu kutoka kwa ile ngoma ya Ga Power. Angalia kile kionjo ambacho ulikipiga kwenye ngoma ya Ga Power na hapo utupe nacho kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Haya, poa basi. Yao yao. Kila kona kuna matusi tusi, timu nzima imejawa huzuni. Dalmoboy kaona changamoto hapa kwetu mtaani.
Mtani.
Ona. Yao anatishia hapo bwana.
Da. Napenda tuendelee kwa sababu sauti yako ni kali sana. Kwa kutengeneza sauti yako unakuwa unatumia nini zaidi sana?
Sauti yangu nishaiseti. Unasikia nikisema tena nani? Naanza kuimba. Yaani mimi kuongea naongea kawaida, lakini kuimba inabidi sasa nibadilishe nikuwe na melody. Vitu kama hivyo sasa nabadilisha, nishaiseti kabisa tu.
Wow. Kwa gida wenyewe wanatumiaga mayai nini kwa kutia sauti yao kuwa sawa.
Hapana.
Lakini tunatumia maji, unajua kwenye studio bana, unakuta sometime unakuta mate yanakuwa mingi sana, alafu unakuta amekauka, alafu unakuta maji kwanza ya nani yakuwe fresh, unakuta sauti inakuwa easy.
Inakuwa easy. Ah, vizuri, vizuri sana, vizuri sana. Utawaambia watu nini ambao wenyewe wanamfuatilia Binjustin kuhusiana na ngoma yake ngoma yake yeye na Diamond Platnumz ambayo inatoka soon? Utawaambia watu nini ambao wenyewe waamini zaidi sana?
Mimi sina cha kusema sana kwake, lakini tu nimeona wewe mwenyewe mtafute, lakini nimwambia washabiki wake au wengine watu wanafuatilia ngoma ipo, collab ipo leo na Chibu, so wasubirie,
Ndio. Oh, wow.
waache maneno.
Wache maneno.
Yeah.
Anaongea kwa kazi.
Yani onjani hivyo kabisa.
Asante, asante, asante. Amisi Dalmoboy, unaweza tuambie basi kuhusiana na EP yako ili tufunge kipindi chetu hiki.
Okay, poa. Kwa majina naitwa Amisi Dalmoboy.
Ndio.
Amisi Dalmoboy mwezi huu wa 10 anakuja na EP yake ya Black Flower. Ni ngoma za mapenzi na kuna kabanga zingine ngoma kali kali ziko pale.
Ndio.
Ila ningeomba support yenu ndugu zangu, mnisapoti, hivi ndo tumeanza. Ya vitu kama hivyo, so ningeomba mnisapoti kabisa. Na kazi hii itakuwa kubwa sana na imani. Na nimeshukuru sana wale tu waliposti cover zangu kwenye mtandaoni wa kijamii.
Ndio.
Nimeshukuru sana kabisa, sina cha kuwalipa lakini nimeshukuru sana kabisa ya.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Na pia utawaambia nini watu wa Kaka Benja TV ambao wanasikiliza sasa hivi kupitia Kaka Benja TV? Utawaambia nini zaidi sana?
Kabenja TV tunakupenda sana. Ndio maana tunataka tukue sie wote, tujulikane kimataifa.
Ndio.
Na washabiki wa Kaka Benja TV bana, tunakubali sana tu na tunaomba tu tukusubscribe sana na uzidi kufanikiwa kwenye malengo yako tunataka kuwa nayo.
Oh, asante sana, asante. Tulikuwa na Amisi Dalmoboy kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na pia anatoa EP yake mwezi wa 10. Please guys, mwende kabisa msubscribe kwenye YouTube channel yake ili muwe wa kwanza kupata EP kali sana. Na pia namwamini kabisa Amisi Dalmoboy atatuangusha kwenye EP yake, na pia amesema eti Binjustin atajumuika kwenye EP yake. Tusubirie ngoma ziko kali sana kwenye EP yake kabisa. Na hii ni Kaka Benja TV. Ciao ciao.